Wanaongozwa kuingia katika uwanja huu wa Dandora, wote wapo salama. Hawa ndio wanajeshi wapambanaji, kikosi ambacho kimeaminiwa na mwalimu Leonardo Martins Neiva, mfumo wa 4-3-3, mabadiliko masaba. Hii ndio wanaita squad rotation. Patrick Odhiambo Luwowo mwenye kikosi chake cha KCB, mfumo wa 4-4-2. Faruk Shikalo Waza anasalia katika milingoti ile. Tupo tayari kwa 45 za kwanza na kipenga kimelia popote pale ulipo. Assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana katika mitaa ya Dandora, kaunti ya Nairobi. Gor Mahia yupo nyumbani akimwalika KCB. Morrison rusha kwa haraka, Gideon Bendeka. Shikalo ameuona, rusha haraka, kajaribu kupiga vivyo hivyo.
Gideon Bendeka aliupata na akageuka hapo hapo, lakini mara mingi ukiwa kwenye eneo hilo ni ngumu sana kupata nafasi ya kufunga goli.
Megeresha ya kwanza, cheza naye Dennis Kweyu Maruti, meteleza, mefika Kahiro, offside,
Francis Kairo akijaribu kutafutwa, lakini akawa basi ameotea, licha ya kwamba hakuwa ameotea kwa asilimia fulani, alikuwa amegusa na mkono,
anaileta ndani huku Kevin Okomu. Oh, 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 oh. Hanifu Wesonga tayari alikuwa wote wameukosa, kabaki yeye tu.
akawa anajaribu kuwacheza kutafuta wachezaji, ameukosa kwa kiduchu sana. Pamoja na Rooney Onyango wanafanya kubadilishana sana. Unamwona Bryson Wangai kwa kipindi fulani anakuja katikati, Polo Choga anakuja mbele kushambulia.
Faruk Shikalo amekosa, Gideon Bendeka ameupaisha. First touch yake ilikuwa mbovu, Faruk Shikalo, Bendeka akaupata,
Atazungumzia kwamba uwanja unateleza.
lakini ambaye nyanyuka amekula njano, amemchezea visivyo Patrick Otieno Pato. Francis Kahiru sasa jaribu kuipiga ndani huku, amekwenda chini tayari huku, foul imefanyika. Rooney Onyango anajaribu kubisha, lakini ambaye nyanyuka amekula njano, amemchezea visivyo Patrick Otieno Pato
Patrick Otieno alikuwa anajaribu ku make run akiwa anamwangalia Francis Kairo upande mwingine, lakini Rooney akafanya kumzuia
kwa moja, lakini hapo ndipo waliporuhusu goli moja tu. Safu zote za ulinzi ni bora, lakini papo hapo Israel Paima anasema 45 na zile mbili za ziada zimetamatika. Kipindi cha kwanza kimekuwa cha kupimana nguvu, cha kuona nani mbabe, lakini hakuna aliyopatikana mbabe. Henry Onyango naye pia amepumzishwa, nafasi yake imekuja kuchukuliwa na Danson Kiprono. Karibu sana popote pale ulipo kwa 45 ya pili, 45 ya lala salama. Gor Mahia yupo nyumbani akimwalika KCB, amepiga uzi wake uliozoeleka miaka mingi kuanzia 1968 wa kijani, wakiwa na kaptula bukta zile nyeusi. Jaribu kusukuma timu mbele, Ochuoga Paul jaribu kuleta ndani huku imeguswa, Shikalo ametoka amepata, lakini wamegongana au wamegongwa.
kidogo na mlinda lango ambaye timing yake ni nzuri, aliondoka kwa muda unaofaa na akauwahi kuushika mpira na uamuzi ambao ni mzuri zaidi, licha ya kwamba ameusana kidogo na Austin, lakini mwisho wa siku ngoma imetulia eneo lake.
Ameipata Sharif, jaribu kukati, anaileta huku, ipo juu, Christopher Wakili kataa Shikalo asema angeambiwa kuwa yuko peke yake angeituliza, hawakumwambia.
Ameingia kipindi cha pili akiwa anajaribu kufanya kweli. Dakika ya kwanza, touch yake ya kwanza, wachezaji wawili ambao wamefanyiwa mabadiliko na kuingia, Sharif Musa, Christopher Ochieng. Mazungumzo mazuri, lakini ndiyo Christopher hakuwa anajua yupo kwenye eneo gani na mpira unaelekezwa kwenye eneo lipi.
Anakuja Kapeni, ameipata, anaileta cross ndani, Christopher amekwenda juu ile, Christopher Ochieng wakili. Enoch Morrison inapigwa pass pembeni, Austin sasa amelala, anaambua hamna kitu wewe, ndio milinde milinde hizo eti.
Goli lipo wakati wakaingia Austin vizuri, lakini akawa ameufikia mpira licha kwamba Hanif Wesonga kiduchu tu, ujanja ujanja
Leonardo Martins Neiva
ililetwa vizuri. Eric Morrison akatulia na akampiga kanzu Otinda.
hatariza na uswing ndani, Gadamo punch yupo chini, Gad Matthew upande wa pili, watu wanauziana uoga, wanasukumana hapa na pale. Hanif Wesonga anasema uniambii kitu. Alphonse na Joshua nao hawajapenda. Kadi ya njano tayari ameshika mkononi, amekula njano pia yeye father
Gad Matthew, cross ilikuwa safi sana, lakini mpira wa mguu ukawa basi amefika kwa kuchelewa. Safari hii Gad Matthew anapatikana licha kwamba ameiokoa timu yake.
Hanif Wesonga vile vile na amekula njano. Na papo hapo Israel Paima anavuta pumzi kisha anaachilia kipenga kinasikika, ishara ya kuwa 90 zimelala. Wanasalimiana walimu na benchi lao, lakini Gad Matthew amekwenda tena chini kupata kupatwa usare. Imetamatika kutoka Dandora, Gor Mahia 0 KCB 0. Mmekuwa na Elijah Momanyi, kijana chipkizi. Mimi ni Beke za Kubirika Ali Salim. Till next time, go.